Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukamilisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuomba Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwezesha kufunga atutakabalie saumu zetu na swala zetu na ibada zetu zote ambazo kwamba tumezifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu mpenzi mtazamaji, Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala akimweleza Sayyiduna Salih alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, moja katika manabii wake katika Al-Qur'an Al-Karim, akiwaambia kaumu zake, wanasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin, nimewapa nasaha lakini hamupendi wenye kutoa nasaha. Biidhnillah, katika kilima chetu cha leo maudhui yetu itakuwa ni hichi kipande cha aya, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini hamupendi nasiha. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika mambo makubwa ama neema kubwa ambazo kwamba ametuneemesha nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya nasiha. Na pindi utakapopata yule ambaye kwamba atakuwa anakuelekezea nasiha na akakupendelea ya kheri, basi watakikana umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hiyo. Na umma hauwezi kuwa ni umma uliotangulia na umma bora na umma wenye kutakiana mazuri isipokuwa pale kutakapopatikana ndani yao neema kama hii ya nasiha, wakawa wananasihiana. Mzazi anamnasihi mwanawe, na ndugu anamnasihi ndugu yake, na kiongozi kumnasihi raia, na vile vile kinyume. Na kwa kuwa neema ya nasiha ni neema kubwa sana, ndo al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu katika maneno yake mazito akisema, ninayemnasihi na akakubali nasiha yangu, basi huingiwa na haiba katika moyo wangu, nikamthamini, nikamwona namna gani ana uzito na daraja mtu kama yule, lakini na vile vile wa'taqadtu mahabbatahu, na huitakidi kumpenda ama huingiwa na mahaba ya kumpenda mtu kama yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Dini ni nasihi, dini ni kunasihiana. Baadhi ya maulama wamefasiri nasiha ni ikhlas. Naam, ni tafsiri iko, dini ni ikhlasi, lakini vile vile dinu nasiha, dini ni kunasihiana, na sisi ni umma wa kunasihiana. Masahaba wakamuuliza, akasema qulna liman, akamuuliza Mtume nasiha hiyo kwa nani? Akasema lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim, nasiha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume na kwa viongozi wa Waislamu na vile vile amma wao, ama watu wote kwa jumla. Na si lengo katika kilima kama hichi kuzungumzia nasiha na umuhimu wake na utukufu wake, isipokuwa tumependa Kuzungumzia kipande kile cha aya ambacho kwamba tumetangulia kukitaja, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini hamupendi wenye kutoa nasiha. Sayyiduna Salih radhiyallahu alayhi salam alikuwa akiwanasihi umma wake ama kaumu yake katika mambo yaliokuwa ya sawa, na akawatahadharisha na yule ngamia, lakini mwisho wakamchinja ngamia kama yule. Asema wanasahtu lakum, niliwapa nasiha, lakini hamupendi mwenye kutoa nasiha. Hapa tutatakikana tuiangalie kwa makini hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakusema walakin la tuhibbuna nasiha, lakini nyinyi hamupendi nasiha. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu. Anasema walakin la tuhibbuna nasihin, hamuwapendi wenye kutoa nasiha. Kwa hivyo tatizo haliko kwenye nasiha, tatizo liko kwa yule anayetoa nasiha. Anaangaliwa ni nani ambaye kwamba ametoa nasiha. Yani lau nasiha ile ile ingetoka kwa mwingine pengine ingekubaliwa, lakini maadamu aliyesema ni fulani ama ilani, basi atapigwa nayo nasiha kama ile mwenyewe. Walakin la tuhibbuna nasihin, hii ndio tatizo ama hili ndio tatizo. Na ukifuatilia kaumu waliokuwa kabla yetu utaona wingi vita vyao vikubwa, sio kwa walikuwa hawayataki yale waliokuja nao mitume, walikuwa hawataki wale mitume, hawawataki wale mitume. Mwangalie Firauni laanatullahi alayhi alipojiliwa na Sayyiduna Musa alayhi salam kwa kila sampuli ya hujja na burhani na mu'jizat, lakini pamoja na yote hayo alikuwa hayakubali. Si kwa sababu hatambui kuwa kuna Mungu, anatambua vizuri, na ndo maana katika surati Yunus mwisho wa uhai wake Firauni alitubia, ama alitaka kutubia, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, kuonesha kuwa Firauni alikuwa anajua kuna Mungu, lakini walakin la tuhibbuna an-nasihin, mupendi wenye kutoa nasiha. Kwa kuwa aliyetoa ni nani? Ni Musa. Musa ni nani? Alam nurabbika fina walida, sisi hatukukulelea wewe ukiwa mchanga, sisi si ndo tumekulelea katika nyumba yetu, leo utakuja wewe kutatuambia nini? Hii ni mantik ambayo kwamba ipo kwa wingi kati yetu. Unapokuja kumpa mtu nasiha na kumwambia, utasikia nakwambia mtoto mdogo huyu tumemwona akicheza, huyu si alikuwa akiuza kitu fulani katika duka la mzazi wake, atatuambia nini leo? Alam nurabbika fina walida. Haya hakuanza leo, yameanza kutoka kwa wakati wa Sayyiduna Musa alayhi salam. Hatukukulea sisi ukiwa ni mdogo. Kadhia haiko katika kumlea ama hukumlea. Alikuwa mdogo, wewe umemwona akiwa mdogo, ama kuna aliyezaliwa mkubwa? Sote tunapitia udogoni. Ama alikuwa akiuza kitu fulani, kuna aibu kuuza. Hujasoma sera za maulama ukajua namna gani wakifanya biashara wakijitafutia riziki? Ama ulikuwa unataka umuone akizunguka akinyosha mikono kuomba watu? Walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini hatupendi sisi wenye kutupa nasiha. Haya yote ni mambo ambayo kwamba hutajwa kwa sababu ya kudhihirisha ile bughdhi ambayo kwamba ipo kwa wenye kutupa nasiha. Na kama vile alhubbu yu'mi, kama vile mapenzi humtia mtu upofu akawa haoni hasikii. Maadamu amependa kitu ama amependa mtu, basi mtu kama yule hata akafanya kosa lipi halioni kosa lile. Na vile vile albughdhu yu'mi, vile vile bughdha, vile vile unapochukia basi chuki kama ile inakuwa ni yenye kukufumba macho. Yani mtu ukishamchukia hata akakwambia lipi ama hata akasema lipi, maadamu aliyesema ni fulani wamchukia, wewe huoni jema kabisa kwake wala huoni zuri kwake, kwa sababu ya ile chuki ambayo kwamba ipo ndani ya moyo wako, ndani ya moyo. Kwa hivyo chuki kama hii ndio inapelekea kukataa nasiha, kwa sababu sio ya sababu ya nasiha, bali kwa sababu ni nani ambaye kwamba ametoa nasiha kama ile. Kwa hivyo ukirudi ukisoma sera za mitumi na watu wao, utaona wakiwa nasihi, na hii ndio ada na ndio khuluq katika akhlaq na shima katika shia za mitumi, walikuwa wakiwa nasihi watu wao. Ubalighukum risalati rabbi Wanasahtu lakum. Sayyiduna Nuh alayhi salam akiwaambia kaumu zake, vile vile Sayyiduna Hud alayhi salam, uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Ukija kwa Sayyiduna Shuaib na Sayyiduna Saleh, wanasahtu lakum, walikuwa wao ni katika wenye kutoa nasiha kwa wingi kwa kaumu yao, sawa ni kaumu wote ama hata waliokuwa wa karibu. Sayyiduna Nuh anampa nasiha mtoto wake, ya bunayya arkam maana, ewe mwanangu panda na sisi katika safina. Anamjibu babake amwambia, saawi ila jabali yasimuni min alma, sitaki nasiha yako, mimi nitapanda katika jabali juu kule kileleni, maji hayatonifikia. Hajui la asima alyawma min amri llah, hajui kuwa hakuna yoyote ambaye kwamba ataokoka isipokuwa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anampa mwanawe nasiha, na mwana anaikataa nasiha, na nasiha yatoka kwa baba na si baba yoyote, baba ambaye kwamba ni mtume. Kwa hivyo usishangae pindi utakapokuwa ni mwenye kutoa nasiha, baadhi wakawa ni wenye kuikataa. Ilikataliwa nasiha ya mitume kutoka kwa wana wao. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam anamnasihi babake, ya abati, ya abati, ya abati. Rudi katika Al-Qur'an Al-Karim uzione ya abati ziko ngapi. Anamnasihi ammi yake Azar, amwambia ewe ammi yangu, na baba huitwa ammi katika lugha ami huitwa baba katika lugha ya Kiarabu. Inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, mimi naogopa usije ukapatwa na adhabu kutoka kwa Arrahman, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu, si kwa sababu ni nasiha, kwa sababu anayetoa nasiha ni Ibrahim, ameikataa kabisa. Asema la illam fahjurni maliya, asema ya Ibrahimu, ikiwa wewe hutawacha kupiga vita hawa miungu wetu, basi ujue la arjumannak, nitakupura mawe, nitakumaliza. Mtoto wa nduguye. Kwa sababu gani? Walakin la tuhibbuna nasihin, lakini hatupendi sisi wenye kutupa nasiha. Sasa ikiwa ammi amekataa nasiha ya mtoto nduguye, ikiwa mtoto amekataa nasiha ya babake na ni mitumi, bila shaka mimi na wewe kama duati wa kawaida, kuna wengi ambao kwamba watakataa nasiha, na si kwa sababu ya nasiha, ni kwa sababu la tuhibbuna nasihin, hamwapendi wale ambao kwamba ni wenye kutoa nasiha. Kwa hivyo ndugu yangu mpenzi, anapokuja mtu akakupa nasiha ni kwa sababu ya shafaka, ni kwa sababu ya mahaba na huruma aliyokuwa nayo katika moyo wake, kukutakia kheri, kukutaka uwe katika njia ya sawa, kukutaka uingie katika uongofu. Wewe isikilize nasiha yake. Ikiwa unaona ni ya sawa, ifanyie kazi. Ikiwa unaona kwa mfano ni ya makosa, wachana nayo, lakini usikimbie kwenda kumtia doa mzungumzaji kwa sababu ni mzungumzaji, sio kwa sababu ya ile nasiha. Leo mara ngapi tunawacha kujadili fikra, tunawacha kujadili hoja iliyozungumzwa, tunawacha kuijadili mada, tunakwenda kumjadili aliyezungumza. Hili ni kosa kubwa ambalo kwamba linafanyika, na hii ni dalili ya kufilisika kihoja. Wewe chukua hoja iliyozungumzwa, ijadili kielimu, usikimbilie kwenda kumzungumza yule. Kama wale wale kaumu walizopita walikuwa wakiwa badili ya kujadili zile hoja walizokuja nazo mitume wao, wakienda moja kwa moja wakizungumzia shakhsia zao. Utasikia wengine waambia mtume wao, inna lanaraka fi safaha, sisi twakuona wewe uko katika ujinga. Jadilini hoja, wachaneni na mimi. Wengine anamwambia inna lanaraka fi dhalalin mubin, naraka fi dhalalin mubin, sisi twakuona uko katika upotevu wa wazi. Niacheni mimi, jadilini hoja ambayo kwamba naizungumza. Wale wengine wanamwelekea mtume, mwambia ni mwendazimu. Wengine wanamwelekea anamwambia ni sahir, ni mganga. Kwa hivyo tuhuma zikawa ni nyingi ambazo kwamba zinaelekezwa kwa mitume. Kaumu ya Shuaib alayhi salam amwambia ma anta illa basharun mithluna, wewe ni mwanadamu tu kama sisi. Si ndio maneno tunayosema? Atatuambia nini? Mwanadamu tu. Kwani maneno yake ni wahi? Kwani nani alosema maneno yake ni wahi?
Nani alosema maneno yake ni Qur'ani ama ni Sunna ambayo kwamba hayakubali kujadiliwa wala hayakubali kukosolewa? La, maneno ya mtu si wahi. Akipata amepata, ni khair wa baraka. Kullu yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi, kama alivyosema al-Imam Malik, kila mmoja huchukuliwa kwake na mengine akaregeshewa. Aliyopata yanakubaliwa, aliyokosa anaregeshewa mwenyewe. Illa sahiba hadha al-qabr, anasema isipokuwa mwenye hili kaburi, akikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo inapokuwa nasiha kama ile umeona ni ya makosa, rudisha nasiha kwa adabu na kwa heshima, kosoa lile uloambiwa, lakini usimwingilie yule mzungumzaji ukaenda ukawa unamzungumza yeye na kumjadilie badala ya kukijadili kile ambacho kwamba amekizungumza. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa kaumu za wale mitume waliotangulia, wakikimbilia kuwazungumza wao mitume badala ya kuzungumzia yale ambayo kwamba wamekuja nayo. Kwa hivyo tunapokuwa tumekhtalifiana katika masala, ama unapokuwa kuna mtu umekhtalifiana naye kimadhehebu ama kifikra, anapokupa nasiha, usikimbilie kwenda kumtuhumu na kwenda kumbandika majina makubwa makubwa. Wengine wameitwa mpaka wanafiki, wengine wameitwa majina makubwa makubwa ambayo kwamba hayasemeki. Kwa nini? Kwa sababu wametoa nasiha. Nasiha yake imekupendeza, umeona ya sawa, ifuate; si ya sawa, wachana nayo. Lakini tusiwe kama wale, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini hamupendi wale wenye kutoa nasiha. Ndugu mpenzi mtazamaji, chukia kosa, lakini usimchukie mwenye kukosa. Kosoa nukta ambayo kwamba unaona imekoseka, lakini usiende kumkosea heshima yule ambaye kwamba ametoa nukta kama ile. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu alipokuwa amekhtalifiana na moja katika maswahib zake, na baadhi ya maulama wasema bali ni mmoja katika wanafunzi wake Yunus ibn Ubaid, wamekhtalifiana katika masala. Yunus ibn Ubaid akaenda zake, baadaye wanapambana na al-Imamu Shafi'i, na yasemekana katika kauli nyingine Imam Shafi'i alitoka akaenda mpaka nyumbani kwake haswa kumfuata, akimbishia. Yunus ibn Ubaid anauliza, man, nani yuko mlangoni? Anamwambia Muhammad ibn Idris. Hili ndio jina la al-Imam Shafi'i. Anamwambia Muhammad ibn Idris ndio yuko mlangoni. Yunus ibn Ubaid asema, wakanijia katika kichwa changu kila anayeitwa kwa jina hilo isipokuwa al-Imam Shafi, kwa sababu tumekhtalifiana, sikutarajia kuwa atakuja mimi kunitembelea nyumbani. Asema nikifungua nampata ni al-Imam Shafi, ananambia, ya Aba Musa, kwani hatuwezi sisi kuwa kitu kimoja tukawa ndugu hata kama tumekhtalifiana? Ni mangapi ambayo kwamba yatuunganisha? Wachana na mawili matatu ambayo kwamba tukhtalifiana ndani yake. Ni mangapi ambayo kwamba tuunganisha? Kwa nini hatushikani tukawa kitu kimoja na tukapendana katika yale, badili ya kumtia shetani kati akawa atatufarikanisha kwa sababu ya masail fulani ambayo kwamba tumekhtalifiana nayo, tumekhtalifiana ndani yake. Hii ndio ilikuwa fahamu ya wema waliotangulia. Bali na al-Imamu Shafi'i katika maneno yake makubwa aliyokuwa akiyatoa asema, ma hawartu ahadan illa wa ahbabtu an la yakhtaa qat, asema sijafanya hiwari na mtu isipokuwa hupendelea asikosee. Na katika riwaya illa wa ahbabtu an yakuna alhaqu fi janibi, isipokuwa hupenda haki iwe ni upande wake. Asema tulikuwa katika kukhtalifiana na tufanya hiwari na kila mmoja atoa hoja zake, lakini ndani mwangu natamani haki iwe upande wake, ndani mwangu sitamani yule mwenzangu akosee. Hivi ndivyo walivyokuwa. Kwa hivyo mtu hata kama wakhtalifiana naye, wewe maadamu ni katika kutafuta haki, mfungulie moyo wako, msikilize. Ikiwa waona amekosea, usifuate. Hakuna aliyekusimamia akakushikia silaha akakulazimisha lazima ufuate nasiha yake ama ufuate maneno yake ama dhehebu lake. Hakuna hilo kabisa. Kwa hivyo i'dilu wa aqrabu littaqwa, tuweni na uadilifu tunapopewa nasiha. Inapokuwa ni ya sawa tuifanyie kazi, unapoona ni ya makosa, basi kama ulivyopewa nasiha kwa adab na kwa ihtiram, katae, ipinge nasiha kama ile vile vile kwa adab na ihtiram na kwa hoja.
Ndugu wapenzi watazamaji, si katika manhaji yetu kufanya raddi, wala hilo hamutaliona kwetu sisi, na tushafanyiwa raddi na wingi, si leo wala jana wala mwaka jana wala mwaka juzi, lakini hakuna siku utaona tukifanya raddi. Lakini tumependa kubainisha masala kama haya ili kuwe na uwazi kiasi fulani, kwa sababu tunafika pabaya. Na wala sikuzungumza haya kama kufanya raddi, nimeyazungumza kama kuyaweka wazi masala ambayo kwamba napenda pengine niwaulize ndugu zangu, katika kilma tulichokizungumza kusema kuwa mwezi haukuwepo na kuwa pengine kulionekana sayari nyingine, tulizungumza kwa adab na unyenyekevu, tukasema ni nasiha tuitanguliza. Ikiwa unaona si sawa, tumesema iwache kando. Lakini masala mamoja ambayo kwamba ama mawili ambayo kwamba napenda kuyaashiria hapa, ndugu zangu, wale ambao kwamba wanaona usawa ni kufuata muandamo wa popote, safari hii wamekwenda na muandamo wa kwetu, wala hawakufuata Makka ama Saudia. Kwanza nawapongeza kwa msimamo wao kuwa wamekwenda na muandamo wa popote, hata kama itakhalifu Saudia. Ni jambo zuri ambalo kwamba lilikuwa halipatikani katika miaka iliyopita. Miaka mitatu tu iliyopita ama miwili iliyopita, Uturuki na Ujerumani walitangulia katika kufunga, lakini watu wa msimamo huo hapa kwetu hawakwenda na Uturuki na Ujerumani, walisubiri siku ya pili wakaanza na Saudia. Tunawapongeza kwa kufuata mwandamo wa popote hata kama haukuonekana Saudia. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa wale ndugu zetu ambao kwamba siku zote husema jamani, Maka imetangaza, jamani, Maka ndipo palipopatikana dini, ndio ilipoteremka dini, jamani, tutakhalifu vipi Maka? Tunawaambia, mbona maneno haya safari hii hatukuyasikia? Maka hawajatangaza, Maka watafungua Jumapili. Sisemi kwa ubaya, lakini lengo ninalotaka kulifikisha ni kuwa dini hii haikufungamanishwa na miji. Kama ibada ya saumu ni kufungua ni kufunga, imefungamanishwa na mwezi. Tumeona mwezi tutafunga, sawa, umeona ni Maka ama ni kwengine kokote. Kwa hivyo ile kadhia ya kusema Maka, Saudia tuiache kando, kama tulivyoiacha mara hii tuiwache kando na mara zitakazokuja, asije mtu akusema kule ndo ilipoteremka dini na wao ndo wameona. Kama tulivyokhalifu mara hii, tuwakhalifu na mara zingine vile vile. Lakini nukta ya mwisho ambayo kwamba nitamalizia nayo kilma changu, na nukta ambayo kwamba ni muhimu sana, napenda ndugu zangu muizingatie. Mwezi wa Shawwal, kutokamana na baadhi ya waliosema wameuona mwezi, tumetangulia sisi katika mwezi huu, tukawa ni wenye kufungua Ramadhani kabla ya Saudia. Nataka picha hii hii tuipeleke katika Dhulhijja. Lau itatokea kama tulivyotangulia katika Shawwali, Dhulhijja ukaonekana mwezi hapa kwetu kabla ya Saudia, kukatangazwa sisi tunatangulia katika kuona kabla ya Saudia. Swali linakuja, tutafunga Arafa lini na tutaswali Idi lini? Je, tutaifunga Arafa siku ya 9, tuswali Idi siku ya 10 kama tulivyoambiwa, walfajri wa layalin ashr? Ama tutasubiri watu wakiwa katika kisimamo cha Arafat ambayo kwamba kwetu itakuwa ni tarehe 10, kwao ndio 9, na tutasubiri siku ya pili yake ambayo kwamba kwetu ni 11 na kwa wengine na kwa wale ndio itakuwa ni 10. Hili ni swali, siulizi kutaka jibu, la, ni swali takriri. Wewe mwenyewe utajijibu, ndugu yangu mpenzi mtazamaji. Ni swali ambalo kwamba utajijibu mwenyewe, sihitaji jibu ya swali kama hilo, lakini nimependa tu fikra kama hii nikupe katika akili yako kuwa na sisi kumbe tunaweza kutangulia na kuona mwezi kabla ya Saudia. Basi na likitokea hilo katika mwezi wa Dhulhijja, tujue na mapema nini ambacho kwamba tutakifanya. Mwisho, naomba msamaha kwa kile yule ambaye kwamba tahisi nimemkwaza kwa Kwa neno lolote lile ambalo kwamba pengine nimelitoa, lakini narudi kusema ikiwa nimetoa ni nasiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo shahid. Nimeitoa kutoka katika moyo wangu ukiwa umejaa shafaka na mahaba, kutakia usawa kwa ndugu zetu, ili wasije wakapitwa na ibada yao ama ikawa na mapungufu ya ibada kama ile. Na kila ambaye kwamba amenitolea maneno, kila ambaye kwamba amenitukana akanisema na nini, niko ndani ya msikiti ndani ya siku ya Ijumaa, namshuhudisha Mwenyezi Mungu kuwa nimemsamehe. Sawa ameyasema mbele yangu, ama popote pale nipo nayaona, ama popote ambapo kwamba sipo, namshuhudisha Mwenyezi Mungu kuwa nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku nyoyo pana ambazo kwamba zitaweza kubeba pande zote mbili, zitaweza kubeba rai na rai nyingine, itaweza kukubali kauli na kauli nyingine, itaweza kukubali madhehebu na madhehebu mengine, ikawa tutakuwa ni wenye kuheshimiana katika yale ambayo kwamba tunakhtalifiana ndani yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.